Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Kumudu mahitaji yetu ya kila siku kwa namna ambayo inatupa amani na haitutesi. Tufanye kazi tukiwa na uhakika. Kwa hiyo tumekusudia kuinua uchumi wa Mwanga yetu. Na Mwanga ni wilaya sio kubwa sana. Kwa hiyo tunapoinua uchumi wa sehemu zile zote zenye changamoto, kwa pamoja tunakwenda juu. Na nasema hivyo kwa sababu watu wa Mwanga sio watu wavivu, ni watu wanaochapa kazi. Kina mama mpo? Najua kina mama wengi wanapenda kuchukua mikopo. Kwa hiyo tutahakikisha fursa za mikopo zipo, lakini si fursa za mikopo peke yake, bali tutafanya mambo ya kuongeza mzunguko wa fedha ili ile mikopo isigeuke kuwa tatizo kwenu, muweze kulipa ile mikopo. Tulipambana sana na vikundi vya wekeza vya kina mama, vimefika mahali vimefifia, sio kwa sababu kina mama hawapo au hawataki kukopa, lakini ni ile changamoto ya kulipa mkopo ambayo inatokana na mzunguko mdogo wa fedha. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa, mzunguko wa fedha unakuwa mkubwa, ili hata mkichukua mikopo muweze kulipa na kuendelea mbele. Tuwashukuru wale watangulizi, viongozi waliotangulia kwenye wilaya yetu ya Mwanga. Miundombinu ya msingi katika kila kitu ilikuwa ipo tayari. Tunachotakiwa sisi ni kuboresha na kuhakikisha kwamba mojawapo ya changamoto kubwa sana mlizonazo hapa Kilomeni ni swala la barabara. Si ndio jamani? Sasa barabara yetu hii ya kutoka kule Lembeni kupanda huku juu kwenda mpaka Usangi, ile barabara imeshaingia chini ya TANROADS. Na wameshaanza tayari zaidi ya ile barabara kuwa chini ya TANROADS imeshaanza kupanuliwa kwa ajili ya kuendelezwa taratibu ili iweze kuweza kufikia kiwango cha lami. Kazi tulionayo sisi viongozi ambao tunaomba ridhaa ni kufuatilia. Ni kufuatilia ili tuhakikishe mafungu yanakuja ili hii barabara itengenezwe kwa kiwango kile cha lami ambacho lazima tukifikie ili safari zetu za kuteremka na kupanda ziwe kwa urahisi. Hatutaki mtu unataka kuteremka kwenda Mwanga uamke saa 11 asubuhi. Amka saa 11 kama unataka kuwahi. Lakini hata ukiamua saa 4 asubuhi unaondoka unakwenda Mwanga, tunataka uweze kwenda na kurudi.
Swala la uongozi sio swala la kuchagua mtu kwa kujaribia, sio swala la majaribio. Huwezi ukanunua gari yako mpya ukampa dereva lena aendeshe. Lazima utafute dereva mwenye leseni tena klasi C mzoefu, ili gari yako iwe salama. Sio kila muda unapiga mmefika wapi. Hapana, ukiwa na dereva mzoefu, dereva makini, hutakuwa na wasiwasi. Wewe utakuwa unasubiri tu jioni akuletee makusanyo. Unapokabidhi pia atokane na chama kinachoaminika. Ni lazima atokane na chama chenye ilani ya uchaguzi inayokubalika.